Okay, heshima yako.
Salama, habari ya uzima.
Safi, pole poleni sana kwa huduma.
Tunashukuru Mungu, tumekuwa na wakati mwema sana.
Okay. Mimi kumbukumbu zangu kidogo zinanirudisha nyuma. Kuna wakati ulifanyaga, uliombeaga mtu mpaka akafufuka kama sikosei.
Kwa neema ya Bwana.
Ilikuwa mwaka gani?
2016 ni matukio tofauti tofauti. Tukio la kwanza ilikuwa 2013 kwa shule ya Uhuru pale jirani na Benjamin Mkapa. Ilitokea tukio la namna hiyo. Na lakini tukio jingine ilikuwa 2016.
Okay.
Tumemwona Mungu kwa kweli akirejesha uhai wa watu.
Okay. Okay, labda watu wa sasa hivi kutoka labda wajui hizi kumbukumbu na ni matukio ambayo kumbe yalikuwa yanatokea huko awali. Na kawaida hizi waga zinatokeaga tu.
Unajua iko hivi. Kuna aina nyingi ya vifo. Lakini vingine huwa havimuhusu Mungu. Sasa kwa mfano vifo vya uonevu, mtu anapokufa kinyume na mapenzi ya Mungu, anaweza akafa kwenye ulimwengu huu wa mwili, lakini katika ulimwengu mwingine akawa hai. Sasa mara nyingi hatuwezi sisi kupingana na kifo ambacho kinamuhusu Mungu. Yaani Mungu akitoa roho ya mtu hatuna upinzani. Kwa sababu anayeua ni Mungu na anayeuisha ni Mungu. Maana yake anayefufua. Lakini kuna namna ambayo mkiwa mmekuwa na mashaka katika mauti iliyomkuta mtu fulani, alafu watu wakasema labda anaonekana hivi na vile, huwa kuna kitu ambacho mara nyingi tunamuomba Mungu huyo huyo. Alafu Mungu anatenda. Ndio maana unaona Yesu hata alipoambiwa Lazaro amefariki, alikwenda mpaka kwenye kaburi akamfufua. Lakini mahali pengine unasikia Yesu anasema sisi tukiamini tutafanya mambo makubwa zaidi ya hayo. Yani tutafanya zaidi ya yale aliyoyafanya yeye. Kwa hiyo bado fursa ipo. Ukisoma kitabu pia cha Yohana sura ya 17 mstari wa 22, wakati Yesu anaikabidhi kazi aliyoifanya, kisha aondoke, alikuwa amesema kwamba na neno moja, na utukufu ule ulionipa mimi nimewapa wao. Yani ule uwezo aliokuwa nao ametupa sisi. Ndio maana leo kwa jina la Yesu tunafanya chochote.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Okay, na huduma unaionaje sasa hivi? Kuna vijana wapya wanakuja manabii, na leo tumeona mko mna kikao kizito hapa kutengeneza document ambayo itawalinda na kuwaongoza katika kazi zenu.
Yeah. Actually tunamshukuru Mungu kwamba huduma hizi za kiroho zina namna nyingi, lakini department ya utume na unabii ilikuwa imesahaulika, alafu imekuwa ni huduma inayopigwa vita. Na sasa ndo tumejitambua kwamba at least tuwe na rasimu ya katiba iliyokuwa imetukusanya leo. Tuko kwa upana na huduma ni kubwa, na ukizingatia kanisa limejengwa chini ya misingi ya kitume na kinabii. Au juu ya misingi ya kitume na kinabii, yani limejengwa juu ya misingi ya kitume na kinabii. Hivyo tunaamini kwamba huduma hii ya utume na unabii ndio kanisa. Hata likijaa maaskofu wangapi, hata likijaa wainjilisti wangapi, lakini kama hakuna unabii, hakuna utume ndani, hilo sio kanisa. Kwa mujibu wa Bwana wetu Yesu Kristo alivyoacha agizo, na yeye ndo alilipanda ili kanisa la Agano Jipya. Maana yake ndio kanisa linalotambulika sasa kwa ni kanisa la kwanza. Kwa hiyo wanapoonekana mitume, manabii wako vizuri katika njia tofauti na nini, ile inategemea tu aina ya wito. Lakini kwa maana kwamba leo tunapozungumza hapa tunazungumzia mitume na manabii kuwa wamoja. Tunazungumzia mitume na manabii kuwa wamoja. Wawe na chama cha kuwaongoza na pia kusiwepo matukio ya ajabu na madhaifu ambayo yanaweza yakawa yakaleta shida kwenye kujenga mwili wa Kristo.
Okay. Okay. Na lakini mmekuwa mna changamoto sana au kumekuwa na changamoto sana ya kukutana na kuwa wamoja kwenye manabii. Hili unazungumziaje?
Changamoto kama
yani kuwa wamoja.
Okay. Hii ya kuwa wamoja ni aina ya mapokeo. Unajua hata wakati wa kina Paulo walitofautiana na Barnaba, lakini mwisho wa siku waliungana wakaifanya kazi moja. Kwa hiyo ni elimu. Ni elimu. Wakishakutanishwa katika mfumo wa maelekezo kama ambavyo tumeona Mtume Dunstan Haule Maboya anajaribu kuelekeza kwamba Tuvunje makundi tuwe kitu kimoja. Ile ndo nimeipenda sana kwa sababu mimi binafsi kama Mtume Joakim nilikataa kwenda grupu lolote na kundi lolote. Niliamua nibaki mimi na huduma yangu tu, kwa sababu ni mwangalizi wa makanisa ya Jesus Power Miracle Church. Kwa hiyo sikutaka kujoin, nibaki na wito wangu na utume wangu kwa sababu ya kuepuka migawanyiko. Lakini alipozungumza mzee kwamba sasa limeandaliwa baraza na kamati maalumu ya kutengeneza rasimu ya katiba ili sisi wote tupate msingi, hapo ndo nilibarikiwa. Ndio maana nikawa ndani kama hivi leo umenikuta, ni kwa sababu nimeappreciate kwamba we are going to be together.
Okay.
Yeah.
Nini unatamani sasa kama mtumishi wa Mungu nabii?
Matamanio yangu sasa, utume kwanza, watu wapate elimu ya utume. Shida kubwa inayonivuruga na nahisi hiyo inaweza ikawa ni sehemu ya kuleta hizi corruption zote, ni pale ambapo mtu ni mwinjilisti anajiita mtume. Mtu anakuwa ni mchungaji anajiita nabii, na mwingine anakuwa ni mwalimu anajiita mtume. Sasa ile inavuruga sana, kwa sababu utume una maadili yake, una kanuni zake, una utendaji wake. Unabii una kanuni zake, una maadili yake na utendaji wake. Hivyo hivyo ualimu, uinjilisti na nini. Sasa shida ndio hiyo kwamba mtu anavaa cover isiyo yake. Kwa hiyo mbele ya safari lazima kutokee vitu vya vituko vya ajabu. Yeah. Sasa elimu ndio inaweza ikamsaidia mtu ajue yeye ni nani. Akiwa na elimu ya wito huu apate elimu. Na hata sasa nilikuwa naongea na profesa mmoja, mwalimu wetu mzee mmoja anaitwa John Mwakilema. Amekuwa ni nabii wa miaka mingi tangu akiwa mtoto na ana chuo cha Zoe. Sasa yule anatarajia kuanzisha chuo cha unabii na utume, yani watu wapate elimu ya hizo department, hizo aina ya huduma wapate elimu, na ile itawasogeza mitume na manabii sehemu husika, na watajua wito wao, wala magomvi hayawezi kuwepo, wala makundi hayawezi kuwepo.
Mtumishi wa Mungu, kuna taarifa kwamba wewe ni komando. Umewahi kuwa bondia ukawakilisha nchi. Hebu tufahamu kidogo kuhusu historia yako ya bondia, mapambano uliyopigana, ni namna gani unaweza kuiwakilisha nchi?
Okay. Nikirudi nyuma na kwa ufupi sana, baba yangu mzazi Mzee Peter Joakim Kimanza alikuwa ni boxer, ni mwanamichezo wa aina ya boxing. Kwa hiyo alikuwa ni bondia. Na katika hiyo hali nilikuwa nikiona akifanya mazoezi ya aina hiyo na akiwa na klabu yake. Na mimi nilipokuwa nikawa niko kwenye hiyo hiyo spirit. Na mimi nilienda mbali zaidi. Yeye hakuwa champion, baba alikuwa ni mwalimu. Lakini mimi nikawa champion wa East and Central wa mchezo wa aina ya kickboxing, ambapo nimefanya sana nje ya nchi na nikabahatika kwenda Intercontinental, ubingwa wa mabara, yani baina ya bara la Ulaya na Afrika. Kwa hiyo nimekuwa trained pale New Zealand miaka ile ya 2000. Mwaka 2000 nimekuwa nimechukua mafunzo pale New Zealand, lakini nilianza na walimu hapa nchini waliokuwa kwenye makampuni ya migodi. Nilikuwa mfanyakazi wa migodi. Kwa hiyo nilipata walimu wazuri wakanitrain kwenye kiu yangu, shauku yangu na maono yangu, nikafika level niliyokwenda na matokeo yakawa mazuri. Nakumbuka wakati ule wa miaka 2001 wakati napata ubingwa wa East and Central, tulikuwa na Mheshimiwa Juma Asmani Kapuya ambaye ndo alikuwa baba, yani alikuwa ni waziri wa michezo. Nimekuwa naye hata amenisupport kwa upana sana mpaka hapo nilipofikia kuacha. Maana mimi niliacha na ubingwa wangu, sikushindwa. Kwa hiyo niliacha na ubingwa wangu wa Intercontinental.
Ukishinda.
Alafu nilipoacha nimeendelea na majukumu ya kawaida, baadaye Yesu akaniita. Na nikamkiri kuwa Bwana na Mwokozi, nikajazwa Roho Mtakatifu, na ndipo sasa nikapata wito wa huduma hii ya utume. Ukifuatilia vizuri utume katika kanuni zake za kiroho umefanana sana duniani na mambo niliyokuwa nikiyafanya. Kwa hiyo mimi ni mtume halisi.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Okay.
Mtumishi wa Mungu, tumeshuhudia mambo mengi kwenye huduma yako iliyopo pale Kimara, na jambo kubwa, muujiza ambao ulitikisa nchi wa kumwombea mtu akafufuka.
Ndio. Yeah. Yeah.
Unaweza kuzungumzia vipi watu wenye matatizo mbalimbali ambao wanatamani kufika kwako, ambao hawaelewi? Una kipi cha kuambia watu? Maana kama huyo aliweza kufufuka, ina maana kuna wengine wanapata majanga kama hayo ila wanashindwa kusaidika.
Sema
Yeah. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Hatuna maana ya kwamba kila anayekufa tuna uwezo wa kumfufua, ila neema ikiwa imeshuka na mtu akawa ni mapenzi ya Mungu na Mungu ametaka ajitukuze kwa ushuhuda, mtu anafufuka. Na hilo tukio lilikusanya watu wengi katika taifa hili na vyombo mbalimbali vya habari, lakini bado sisi tulimtukuza Bwana, na ninasema hiyo karama ya kufufua ipo. Yeah, ipo. Ipo. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu anayeyafanya yote ndani yetu. Sisi ni vyombo tu, kwa maana hatuwezi jambo lolote.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa watu wenye matatizo mbalimbali? Unapatikana wapi?
Kwanza
Huduma zinafanya inakuwaje? Na
basi hiyo Mungu abariki sana. Lakini kwa sisi huduma tuko hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Kimara Temboni. Mimi naitwa Mtume Joachim Peter Kimanza. Instagram yangu mtu akiandika Kimanza ananipata Instagram. Akiingia YouTube anaandika Apostle Joachim, ananipata kwa matukio mengi sana, Apostle Joachim. Lakini pia kwa hapa Dar es Salaam watu labda wakitaka mawasiliano, namba yangu ni 0754 89 41 alafu 12. Ninapatikana muda wote kwa kutoa huduma ya mtu yoyote, hasa wenye roho za ukataliwa, madeni sugu, watu.